Niwe msemaji wao. Mimi nimeibeba furaha ya wanasimba.
Msemaji wa nani? Nani? Shughuli yako.
Furaha ya wanasimba iko mikononi mwangu. Naomba niwaiwakilishe. Wanasimba wote Tanzania wamenituma niwafikishie salamu zao, wamefurahi. Tunashukuru kwa kushiriki. Mmepigwa nyumbani, mmeenda kupigwa ugenini, shughuli imeisha.
Finali.
Imeisha.
Finali. Hii ni finali blaza. Yaani akumbuke hasa makundi ni finali. Kwa hiyo hata tukipigwa ugenini, tukipigwa wapi? Sisi tumecheza finali, sio kama yeye anacheza robo.
Nisikilize nikwambie, sawa? Robo ya klabu bingwa na robo na fainali ya shirikisho huwezi kulinganisha. Umeelewa? Sisi tuko klabu bingwa.
Lakini utavaa medali.
Medali za nani? Kama cheni tu zile. Medali ni cheni.
Hana medali hata moja mwaka huu, havai medali hata moja. Lakini sisi tunavaa medali tatu. Yaani mitatu tatu. Ikiwa ngoja kwanza. Mwenyezi Mungu akipenda, ndugu mwandishi wa habari, tarehe 4 au tarehe 5 huyu atakaa kimya. Umeelewa?
Nisikilize, hizi ni juhudi za watu wasiojiweza. Huwezi kuniambia umeshiriki mashindano uende ukavae medali, ni uongo. Yanga alishiriki, aende akachukue kikombe.
Mwanzoni target ilikuwa hatua ya makundi, umevuka sasa.
Ah, usalikutana na vibonde.
Vibonde nani?
Vibonde. Alafu kingine naomba niwahusie wana Yanga. Wana Yanga, acheni dharau. Timu yenu ni ndogo. Ndio mnaanza kujitafuta mjajipata. Acheni dharau kuwatukana watu bila sababu za msingi.
Tumemtukana nani?
Mmemtukana
Hiyo dharau, mimi sijui dharau inatoka wapi.
Walishalimaliza.
Mimi sioni hiyo dharau imetoka wapi, kwa sababu leo hii ukiongelea timu kama Yanga tayari na wachezaji ambao wameshafika fainali ya kombe la shirikisho. Juma Shabani alishafika, Joyce Lomalisa amefika, Tuisila Kisinda ni bingwa mtetezi na ana medali na anaenda kuvaa medali tena nyingine. Una golikipa kama Diarra tayari ameshafika fainali ya CHAN. Kama ndio tunakumbuka alikuwa golikipa namba 1 wa Mali. Fainali ya CHAN alifika, alifungwa na Morocco. Tuna squad ambayo leo hii yani Afrika yenyewe unaitafuta ujue. Leo hii ngoja kwa beti moja. Leo unamwona mtu tumemchukua mtu kama Aziz Ki. Ama walikuwa hawaamini. Hivi vitu vinatokea. Hawaamini. Mpaka ndio maana mpaka leo wanaongozwa na mwenyekiti. Ndio ukae kwa kutulia.
Sikilize kwanza. Ngoja niwajibu. Katika mchezaji ambao Yanga wamepigwa kwanza ni Aziz Ki. Ndio mchezaji anayetulia. Tulia, nimalize.
Nasa wadogo.
Ndio mchezaji.
Nasa wadogo.
Dada, sisi Aziz Ki hatujapigwa. Ngoja nikwambie nimrekebishe huyu. Sisi Aziz Ki hatujapigwa. Aziz Ki ndo aliyotufanya tufuzu. Aziz Ki ndo aliyofunga goli la kufanya sisi tufuzu makundi. Aziz Ki ndo aliyotuamua mechi ya Marumo hapa. Kwa hiyo sisi hatujapigwa, ametulipa. Umeelewa? Sadogo.
Nisikilize, katika sekta ya usajili hata na wenyewe na wachezaji kadhaa walifeli.
No, sio.
Umeelewa vizuri. Sisi wadogo tulisajili tukafeli, na wenyewe walileta mchezaji kutoka Ulaya akafeli. Umeelewa? Bigirimana alifeli. Wamemtoa Ulaya akaja Bongo kafeli. Turudi kwenye mada ya Aziz Ki. Umeelewa? Aziz Ki ni mchezaji mdogo. Umeelewa vizuri? Aziz Ki sio mchezaji wa kutegemewa. Umeelewa vizuri? Leo Aziz Ki ameonyesha udogo wake uko wapi. Kwa quality ya mchezaji kama Aziz Ki hawezi kushindwa kuibeba timu mabegani. Natural number 10. Pale angekuwa Feitoto uwanjani leo tungeshuhudia magoli mengi.
Asante. Umegusa mahali pake. Ngoja kwanza. Ngoja kwanza. Kwanza Feitoto ana gundu. Toka amecheza Yanga hatujawahi kucheza finali kama nani. Feitoto ana gundu. Kwa hiyo sisi hatutaki Feitoto. Sisi tunabaki na Aziz Ki. Aziz Ki atavaa medali, Chama hajawahi kuvaa medali.
Anasema kwamba Aziz Ki hawezi kuibeba Yanga. Aziz Ki kwamba Aziz Ki ndo aliyotuingiza sisi makundi. Chama ndo aliyokosesha kuingiza nusu finali ya penalti alienda kukosa Warabuni. Nani aliyoshinda kumbeba mwenzie?
Alafu naomba kwanza niwaambie kwamba leo tunazungumzia finali, hatuwezi kumsengenya Chama. Chama ashamaliza msimu. Tunazungumzia finali na mechi ya leo. Wana Yanga wana makasiriko, wana maumivu, wana hasira. Naombeni jamani, msiwe na maumivu. Klabu yenu bado inajitafuta. Mjipe moyo inshallah, labda msimu ujao mnaweza mkafika hata makundi.
Punguzeni maneno.
Umeelewa vizuri?
Anayejitafuta, umeona dada? Anayejitafuta ni yule, yani sasa na kakako unasoma naye, unamkuta darasa la 4 anaisha darasa la 4. Simba ndo anajitafuta misimu minne, anajitafuta kwenda nusu. Umeona?
Simba mimi anayejitafuta siku zote huwa anaishia hatua za chini. Na ndio maana yeye wakati anatoka mara mwisho Afrika Kusini alilala loji, baada ya kulala loji akapewa kiberiti, akaenda kaosha katikati ya uwanja na bado akafeli. Lakini sisi tumeenda Afrika Kusini tumempiga nje ndani. Leo tumemfunga TP Mazembe nje ndani. Hakuwahi kumfunga tangu ameanzisha 36. TP Mazembe.
Nisikize niwaambie, umeelewa vizuri?
Huwezi kulinganisha Simba na Yanga, ni utovu wa nidhamu. Narudia tena, klabu yetu ni kongwe, klabu yetu ni kubwa. Umeelewa vizuri?
Gani?
Yanga ndo anaanza nisikize.
Ina ukongwe gani? Ina ukongwe gani?
Ina ukubwa gani?
Eh bana, ise.
Ina ukubwa gani?
Dada yangu, ulinzi upo.
Upo.
Ayoma, nataka nikwambie kitu kimoja.
Ulinzi upo.
Niambie.
Nataka nikwambie kitu kimoja. Kama mtu ajui rekodi za klabu kongwe, apate kupewa rekodi zake. Muulize Yanga imezaliwa mwaka gani na Simba imezaliwa mwaka gani?
Na yupi mwenye rekodi kubwa?
Ajibu hilo swali kwanza.
Muulize kwanza afu azungumze.
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Ukongwe wa klabu sio miaka iliyoanzishwa.
Basi tumefunga mjadala.